Shehe, unapiga maiti?
Maiti kagoma kunyoka.
Shehe Musa.
Shemusa! Shemusa!
Nimechelewa kufuta ujumbe wa kwanza ulionitumia. Wakati wa kwanza tunakutana kabla ya ndoa yetu.
Huwa sipendi kuacha kuambatana na zawadi ya kwanza ulioninunulia katika mahusiano yetu.
Maji.
Kwenye friji. Huwa napenda kicheko chako. Oya, chakula iko kwenye hotpot, maji yapo kwenye dumu. Tutakutana baadaye.
Mke wangu. Samahani, naomba muda kidogo wa kuzungumza nawe.
Muda gani tena?
Najua uko busy, lakini naomba dakika chache sana za kuzungumza na wewe.
Tangu asubuhi niko na wewe hapo, hujaongea chochote. Sasa hivi mimi nina haraka zangu, nataka niwahi, unaweza kusema oh, naomba muda wa kuongea na wewe baadaye.
Mimi ni mume wako, nimekuomba kuongea na wewe. Hebu tufanye kama mimi nimekukosea. Naomba unisamehe. Nipe muda kidogo nizungumze na wewe.
Ah, sikiliza babangu. Ngoja niende, nikirudi jioni tutaongea.
Naomba unielewe mke wangu, please.
Dakika moja. Na uongee haraka.
Mke wangu, unajua wewe ndio mke wangu pekee. Sina mke mwingine, maskini ya Mungu. Lakini kwa nini umeniita wewe?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya upanike na kuniita, kunisumbua mimi na wai. Sasa oya jamani, oya sasa kama anakwambia mume wangu ndio maana yake oya. Kwa hata usipaniki sana.
Sawa, nimekuelewa wala sijapaniki. Mimi ninachotaka kikubwa ni kukuelekeza wewe juu ya mustakabali mzuri wa kuishi katika maisha yako ya ndoa. Mke wangu, unajua siku zote unapotaka kumwaga mtu, lazima utumie muda wako, nafasi yako na busara zako kumwaga huyo mtu kuliko kumwaga mtu kama jinsi unavyotaka kumwaga hivi. Lazima utumie hekima kidogo na busara ili uweze kutoka na baraka za mume huko kwenye safari yako unayoenda.
Kwa mimi sijakuaga au ndo natafuta maneno lapu nyingi. Unataka nikuagaje? Nikupigia magoti, nikulambe miguu, nikwambie mume wangu nikubembeleze mahaba. Ndio nataka unikuage hivyo.
Mimi sio Mungu, sitaki unyenyekevu huo. Sawa, isipokuwa mimi ni mwanaume ambaye nahitaji wewe mke wangu uweze kuonesha nafasi yangu na mimi iko wapi. Hicho ndio kikubwa ninachokitaka. Unajua wewe umepata mwanaume ambaye anakuelekeza mustakabali wa kuishi kwenye ndoa, lakini unampuuzia, unamuona kama ni mjinga. Mke wangu, mara nyingi hakuna mwanaume yote yule muelewa ambaye anaweza kaonekana ni mkorofi kwa mke wake kama mwanamke anafanya vile mwanaume anavyotaka. Mnachokosea nyinyi, mnajiongoza nyinyi vile mnavyotaka nyinyi kwenye ndoa, sivyo mwanaume wako anavyotaka. Kwa nini tufikie huko?
Umemaliza bado?
Siwezi kumaliza kwa sababu mimi na wewe bado ni wanandoa na tunaendelea kuishi pamoja. Nitazungumza kwa kile kitu ambacho mimi kinachonikera kwenye nafsi yangu na wala siwezi kuacha. Unatumia busara ambazo huko kwako unaziona ziko sawa za kuniambia chakula kile kule kwenye poti, maji yale kule kwenye dumu. Sio sawa mke wangu. Hebu onesha basi uchungu kwamba huyu ni mume wangu, natakiwa nimfanyie kitu ambacho ni kizuri. Sio nifanyifanyie tu kama mtu yoyote. Yaani leo hii huduma unanipa wewe inashindwa hata na huduma ambayo mimi nikienda kwa mama ntilie naipata. Nikienda pale kwa mama ntilie nitakaribishwa vizuri, nitaambiwa baba karibu, nikiomba supu, nitaambiwa baba chumvi hapa, ndimu hii hapa, pilipili hii hapa. Nikimaliza hapo nitatoa hela yangu na bado atanishukuru yule mama ntilie. Kile kitu anachofanya yule mama ntilie wewe unatakiwa ufanye zaidi ya mara 10 yake kwa mume wako. Ndicho kitu ambacho sisi tunataka tukipate ndani.
Kwa nini kusaidia nini? Nenda basi kwa mama ntilie ukale.
Simaanishi hivyo kwamba yule mama ntilie ndo anatoa huduma nzuri zaidi.
Bwana nisikilize pia.
Nisikilize vizuri.
Kwani huduma gani Mungu ambayo sijakuonyesha? Chakula simekwambia kipo kwenye hotpot. Ni kuchukua sahani kuweka, kuchukua maji kunawa, kunywa, kuweka, kukula.
Mimi ni mwanaume ambaye napaswa kunionyeshia heshima yote.
Nikuonyeshe heshima mara ngapi jamani?
Nahitaji heshima yangu ya ndani.
Kwa heshima mimi sikuonyesha hapa, sio maana yake?
Unanipandisha sauti.
Au unanichanganya bwana?
Nisikilize, nisikilize. Siku zote hupaswi mwanamke kupaza sauti yako mbele ya mume wako na majirani wakasikia kwamba hii ni sauti ya mwanamke. Naomba nielewe mke wangu. Natumia nafasi yangu kubwa kama hii, natumia sauti yangu ndogo kama hii kukuelekeza wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa mke wangu jamani? Nikufanye nini?
Mimi nimekuelewa mume wangu, nimekuelewa kwa dakika moja ishaisha, naomba niwahi, nimekuelewa.
Basi, okay, kama umenielewa.
Nimekuelewa, niachie.
Hebu nakuomba uachane na safari yako, niandalie chakula ili nile, sawa? Baada ya kula mimi sasa nitakuangalia mke wangu unaniomba katika mfumo gani hiyo safari yako nataka wewe kwenda. Kwa sababu lazima nijue mke wangu unaenda wapi, unaenda kufanya nini, unaenda huko utakaa muda gani, utarudi saa ngapi. Hizo ndivyo inavyotakiwa mke wangu. Lakini ukitumia tu kwamba nataka niende sehemu fulani, mimi sijui maskini yangu umeenda wapi, inakuwa sio vizuri.
Ete. Kwa nikae nikuandalie chakula afu unanifikiria eh? Kama utaniruhusu au usitoniruhusu, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, chakula sikuandalie na safari yangu naenda. Umenielewa?
Mke wangu, nakuomba usinipande kichwani, sawa? Wala usinione mimi ni mpumbavu, usinione mimi ni mjinga, unajua. Natumia nafasi yangu kukuelekeza wewe, sio kwamba nashindwa kutumia mabavu. Na wala sio kwamba mimi nashindwa kupaza sauti yangu zaidi ya wewe. Na uwezo wa kutumia nguvu. Hata kama ni kwa kutoa meno, nikakwambia hapa hamna kutoka na kweli hapa hamna kutoka. Lakini unashindaje kunielewa mimi nikiwa natumia sauti namba moja kabisa na kuelekeza mke wangu?
Wewe unapiga kelele nani bwana?
Mimi napiga kelele. Mimi nakupigia kelele, si ndio?
Ndio unapiga kelele. Kwa niachie.
Hebu sikie, hebu sikie, naomba sikize vizuri.
Kwanza niachie.
Mke wangu, nitakuua, unajua nitakuua alafu majirani waje wapate maiti humu ndani. Naomba nielewe vizuri. Tena baada ya kukua wewe na mimi nitajiua, tuhakikishe mimi na wewe tunataka kuzuka kaburi moja la penda nao. Kama wale waliozuka Bagamoyo. Kwa naomba unielewe vizuri, uwe mpole. Naomba ujue kabisa mimi ni mwanaume ninazungumza ndani, napaswa kuheshimiwa. Sio nipande pande tu kichwani. Naomba niandalie chakula kistaarabu tu mke wangu. Nile, tutumie muda mzuri wa kuzungumza kuliko kunipandisha hasira na kutaka kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Kuna haja gani ya kugombana mimi na wewe? Hakuna haja gani ya chumba cha pili? Unajua hata hivyo mwenye nyumba ametustiri kidogo, ameweka kasimbodi, sauti haipandi sana, lakini madirishani huku. Naomba basi hebu tuitunze heshima yetu.
Chonga na chakula. Ushamaliza. Ah, sina mpango bwana.
Hebu rudi.
Niachie, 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 niachie.
Nitakuumiza, unajua. Nitakuumiza. Naomba niendelee chakula.
Siandai chakula. Kwani kuna watu wote sinishaandaa, wote wakakuandalia vipi?
I swear.
Kuna mbona kwa mkorofi safari zako mimi nakuzuiaje?
Mimi ni mwanaume, usitaki kunipangia mambo ajabu ajabu hayo. Wewe unataka kwenda? Sasa nenda. Sio unataka kwenda? Nenda, nenda nikuoneshe. Hebu tufanye kama wewe ndio mwanaume, ondoka sasa nikuoneshe. Sio nataka kujua kama mimi nikasirika au nikoje. Sio nataka kujua. Sio nataka tuwape mafaida watu huko nje. Tutawapa faida kweli kweli, unajua. Tutatoka nje tutapigana, tutakungutana kwa nje huko.
Akili zako zenyewe mbili kwani utashindwa. Haya nimebaki, amua sasa cha kufanya.
Na ni bora hivyo mjue akili zangu ni mbili.
Oya. Wewe kwa chooni.
Nani wewe?
Wewe hapo. Kwani naongea na nani hapa? Sikia, funguo ipo pale chini ya mlango.
Hivi mimi na choo gani kingine kwako wewe?
Kwani sinajulikana kama ni mume wangu?
Kwa nini unaniita mimi wewe kama ni mume wako?
Kwani cha ajabu kipi hivi kukuita wewe oya, mbona kitu kidogo una mind hivyo?
Cha ajabu kioni wewe?
Kwa una panic au?
Muda mfupi ndio kukueleza nini humu ndani? Tumeongea nini wewe Nasra?
Maisha kama season. Ndani kwa episode 1, nje tuko episode 2.
Ah, ina maana hapa umeona kuna movie za Arnold na Rambo, si ndivyo? Nakuuliza hapa umeona kuna movie za Arnold na Rambo?
Ah, inawezekana.
Hivi wewe Nasra, hivi uko umekulia mafunzo gani wewe?
Na wewe kuna makula mafunzo gani?
Usinijibu mimi hivyo. Pumbavu, usinijibu mimi hivyo.
Nani pumbavu?
Mimi mwako nakuelekeza, naomba usinijibu hivyo.
Yaani baada ya kuomba msamaha unazidi kutukana.
Wewe unajibu majibu hivyo wewe? Mimi kwa msamaha nani? Wewe mimi wanaume akombe msamaha mwanamke.
Unasemaje? Yaani unanitukana alafu unazidi kunitukana, sio maana?
So, yani sio kukutukana tu. Kama ingekuwa sipo kwenye libafu wewe ningetoka nje wewe.
Wewe
Wewe unanitisha nani? Unanitisha mimi ngumi wewe?
nakutisha, nitakupa kweli.
Unanitisha mimi ngumi wewe? Unataka kufanya
Tamchungwi.
unajua unathubutu kunipiga mimi ngumi wewe?
Niachie.
Nakuuliza unathubutu kunipiga mimi ngumi?
Niachie, unasubutu kunishikaje wewe?
Eh?
Niachie bwana. Oa, niachie basi.
Nitakuvunja wewe.
Wewe unavunja nani?
Nakwambia tutawafaidisha majirani hapa wewe.
Ah, niachie. Niachie. Wewe nitakusimamisha mahakamani unajua?
Unatisha mimi mahakamani wewe?
Nitakufunga wewe.
Hiyo mahakama inaweza kuamua ndoa za mtu, mahakama ya pumbavu wewe.
Niachie. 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 Niachie.
Nikupeleka mimi BAKWATA kwa matusi unaniletea matusi ajabu ajabu unaniambia mimi wewe.
Wewe ukinipeleka BAKWATA mimi nakusimamisha mahakamani mwisho siku nakufunga. Na niachie. Niachie bwana.
Wewe.
Niachie basi.
Naogopa mimi kuonekana mpumbavu sababu wewe ni mpumbavu. Nakuachia. Naomba unielewe vizuri. Ujinga unaoniletea. Nakwambia tena ujinga unaoniletea huo upumbavu. Ipo siku utafika kikomo, nakuomba urudi ndani.
Wewe unitishi, naondoka. Achana mimi wewe.
Unaondoka ruhusa nani? Ondoka ruhusa nani? Eh?
Ruksa amenipa nani? Sijaona mtu akwambia ruksa. Wewe unapotoka unaniagaga.
Unathubutu kuondoka, si ndivyo?
Sikiliza wewe, sasa hivi maisha pasu kwa pasu. Mimi nina uwezo wa kukulisha wewe na pia wewe una uwezo wa kuniletea maji bafuni nikaoga, ukanipikia, ukanioshea vyombo, ukanifanyia kila kitu. Umeelewa?
Tishi wewe.
Jamaa unataka kunipita unioni au? Au unajua kama hapa umesimama mti?
Baba unaniumiza.
Unaelekeza mimi kukushika wewe? Wewe mpumbavu nini?
Bwana emni.
Hebu tulia kwanza hapa. Ulikuwa unataka kunipita mimi gogo nimesimama hapa? Au unachukulia poa, unachukulia kawaida, si ndivyo?
Asa ushikaji gani jamani unamshika kama unamshika mwanaume mwenzako?
Mimi sina mume wako. Nikikuumiza nitakupatia dawa utameza utapoa.
Unaniumiza kwa makusudi afu utanunulia dawa.
Unasemaje?
Wewe nifinye tu.
Unajisikia rangi kufinya?
Nifinye mume wangu, nifinye. Hapo kwenye mashavu haya, wewe nifinye, nifinye kwa nguvu basi.
Unachukulia mimi chenga, si ndivyo? La, naomba turudi. Turudi huko huko tulipotoka huko ndo turudi huko.
Sasa mume wangu huku tunaenda wapi?
Wapi unataka kujua kama wapi? Wakati unaondoka wewe uliniambia kama unaenda wapi?
Tulia mume wangu. Sasa hasira za nini jamani nje hapa kila mtu unajua atakusikia sauti yako kali. Ni heri tuende ndani tukaongelee. Twende ndani basi.
Usitaki kujifanya mstaarabu unajua. Usitaki kujifanya mstaarabu. Nitapiga kelele majirani wote watatoka nje washuhudie show yetu hapa.
Mimi nimekosea.
Hebu tuondoke hapo.
Subiri, subiri, subiri nikwambie.
Usi.
Subiri sasa nikwambie kitu. Talala. Tamtamu. Achukua zawadi yako.
Tunaona. Yaani unachukulia kama mimi kipopi.
Bwana nini sasa za nini?
Hebu tuondoke.
Sikia, nisikize nikwambie. Chukua kwanza, shika hii.
Achana na mimi mambo ya pipi pipi wewe, pipi.
Shika kwanza zawadi.
Hivi mwanamke unanichukuliaje mimi? Yaani unaona kama mimi ni mtoto mdogo ukiniletea kizawadi cha pipi mimi nitadanganyika sana. Hiyo zawadi ya pipi mimi kwangu sio chochote kile.
Unajua mimi nakuchukulia zawadi kwa upendo mkubwa. Nampelekea mume wangu apokee bwana. Pokea bwana.
Bwana, nisikilize. Nakuomba usiniambukize zita wako, sawa? Turudi huku tuelekee kwa brother.
Tunaenda kwa kaka.
Sababu mimi si unaelewi? Sababu mimi najaribu kukuka chini na kuelekeza mke wangu jinsi gani kuishi na mume wako, lakini wewe hutaki kunielewa hata kidogo. Unachukulia mimi kama pumba sana kwako. Nataka tuende kwa brother ili yeye atusikilize mimi na wewe. Ajue kama wewe ndio kichwa maji au mimi kichwa box.
Kama kaka mimi naenda kwa sababu kakako ana busara sana kuliko wewe. Najua tukienda kule kakako atakuelewesha vizuri namna gani ya kumtreat mwanamke.
Ina maana unanitukana, si ndivyo?
Mimi sijakutukana, nimekutukana mimi hapa.
Ah, tuondoke. Tuondoke. Tangulia mbele.
Samahani.
Samani nini?
Utanguliaje mbele? Wewe nyuma kuna msubiri nani?
Kwani lazima tuongozane pamoja wewe?
Zawadi yangu umekataa. Kuongozana hutaki. Sasa mimi nataka tuongozane kila tunapopita. Kama kuna mtu anayekumendea mendea wewe basi ajue kuwa mwenye mali ni.
Achana mimi bwana. Unajua mawazo yako na kijinga, kipumbavu pumbavu, mimi sitaki mawazo yako ya kijinga kijinga.
Kwa hiyo hutaki au?
Na mira mimi mwanamke mpaka nimendewe.
Mendea kwa ni uongo. Ndio maana nataka kuongozana na mimi, twende. Mchanganye.
Karibuni.
Asante sana.
Asante shemeji, mzima?
Mzima, habari za huko?
Safi za siku.
Safi, vipi hali?
Safi. Shemeji mbaya wewe.
Kwa nini tena?
Dini naruhusu kutembeleana lakini wewe unajifanya uko busy wakati wote.
Ni kweli, lakini hali ya service unajua shemeji yangu ni hali mbaya sana. Nisameheni kwa hilo.
Aya bwana, usijali, sisi tumekumisi ndio maana tumeamua kukufuata.
Ah, nashukuru. Ehe, niambie mdogo wangu.
Sisi leo bwana ni wageni wako. Japokuwa ugeni huu sio mzuri, lakini ni ugeni ambao umekushtukiza bila taarifa yoyote, inakulazimu tu upokee. Sisi tuna matatizo kaka, kati yangu mimi na mke wangu. Hakupikiki wala ndani hakuliki wala hakunyweki chochote kile. Nikaona kama hili swala nikiendelea kubaki nalo tu mimi kwenye nafsi yangu, huenda inaweza kanisababishia hata matatizo ya moyo kwa sababu tu ya mke wangu kipenzi. Nikaona hili swala bwana nilifikishe na kwako kihekima zaidi na kibusara. Naamini hili swala litafikia mwisho leo. Yaani leo litafika mwisho. Kuna vitu ambavyo mke wangu anavifanya mimi binafsi sivipendi hata kidogo. Mke wangu ni mtu ambaye haoneshi kunisikiliza hata kidogo. Mke wangu haoneshi kunitii. Na mke wangu amekuwa ni mtu wa kunipandishia sauti, wa kunionyeshia hasira muda wote. Nikaona hapana, huyu ni mke wangu kipenzi, nampenda sana. Hili swala acha nilipeleke kwa kaka, huenda tunaweza tukapata hekima yote ile ya hili swala kusuluhishwa na kufikia mwafaka. Ndio maana huu mguu ukawa umekuja kwako bila taarifa, ili kupata msaada wako wewe.
Kama nguzo uliobakia ndani yangu mimi na kwenye familia. Nahitaji unisaidie sana ili mdogo wako. Nahitaji amani sana kwenye familia yako.
Poleni sana. Ndoa ni baraka. Migogoro katika maisha ni sehemu, na kesi haisikilizwi upande mmoja. Shemeji yangu, ongea na wewe.
Shemeji, sikiza nikwambie. Mimi kweli nina makosa. Naweza nikakiri hilo. Mume wangu nisamee, nimekosea sana. Yote anazungumza hapa yuko sahihi kabisa. Hajadanganya, ni kweli kabisa mimi sina nidhamu kwake yeye. Basi nakiri mume wangu, naomba nisamee, yaishe.
Huo uongo. Huo nao ni uongo. Zungumza ukweli wako wewe. Nachotaka uzungumze ukweli kutoka kwenye nafsi yako ili tufikie mwafaka hapa.
Hivi mgombana na mkeo kweli?
Tena ugomvi mkubwa. Ugomvi mkubwa. Huyu aongee ukweli wake.
Kweli? Hapa sioni ugomvi wenu.
Bibi nisamee jamani, nisamee.
Nikusamee nini? Ongea ukweli wako. Mimi nataka ongea ukweli wako. Ongea ukweli kwenye nafsi yako wewe.
Kwa hiyo yani hapo kukiri kote lakini bado tu unataka ukweli gani wewe?
Bado hujakiri, hujakiri.
Ukweli gani unataka niongee?
Ongea ukweli wako kwenye nafsi yako, huo moyo wako ongea ukweli.
Usinichanganye mimi. Alafu wewe usinichanganye, unasikia?
Usinyoshe kidole, usinyoshe.
Wewe bwana, unataka nini sasa?
Nani boy? Wewe unatuka mimi boy.
Unataka nini?
Wewe unatuka mimi boy.
Usilete ujinga kwa nisikie.
Hebu sikilizeni.
Wewe nitakuwasha
Sikilizeni kwanza.
Nini kuone ni gani
Hebu
makofi mimi, nitakuwasha makofi.
nisikie?
nisikilize. Hebu nisikilize.
Nitakuwasha makofi.
Nasikia.
Niwashe makofi yako.
Naomba mwambie nitakuwasha makofi sasa hivi.
Nisikilize.
Usinichanganye mimi wewe,
Ngoja nisikilize. Ngoja nisikilize.
Mimi
Nyinyi
mshamba tu
wewe
mkuja kwangu.
wewe.
mshamba mimi.
Katika wanaume leo unatoka mwanaume. Yaani katika kundi la wanaume leo unatoka mimi mwanaume, mwenda azimu tu wewe. Unamwangalia hivyo na tena usiniangalie, niangalie, angalia chini, usiniangalie usoni mimi. Una uwezo gani waona jamii nini unaangalia mimi usoni? Nimekwambia angalia chini. Unanielewa?
Unajua mwanamke unajua nitamuumiza huyu.
Oi, nisikilize. Wewe nisikilize, nisikilize.
Nitamuumiza, ananipandisha mimi hasira, ananipandisha hasira.
Nisikilize.
Ananitukana mimi.
Unanipiga.
Nisikilize.
Unaona?
Nisikilize.
Unanipiga.
Lakini unamuona, kaka unamuona lakini.
Nisikilizeni. Kwani mnataka kuniweza? Nyinyi mmekuja kutaka suluhisho.
Ananitukanaje mimi mbele yako?
Mnataka kuja kwani mnataka suluhisho
Unanipiga wewe kama nani unanipiga mimi?
Wewe unatukana wewe.
au mnataka nini? Ngoja, ngoja.
Unanipiga wewe.
Wewe unatukana wewe kama nani?
Nyinyi mnataka suluhisho kwangu au nini?
Wewe.
Wewe Nasra. Hebu nisikilizeni.
Wewe unatukana mimi, unamtukana mimi mbele ya kaka.
Hebu usitukane kama nani?
Hivi una adabu wewe?
Nyinyi mnataka suluhisho au
Ninakwambiaje?
Hata ugenini
mnataka
Nakubiri mbwa wewe.
ufiche makucha yako hata ugenini wewe. Unamwona anatukana mimi tena. Huyu mwanamke anaonyesha dharau mpaka mbele yako. Mimi nimemleta hapa tupate suluhisho. Yeye anaonyesha dharau, anaondoka na hasira zake. Brother, huyu mwanamke sisi tumeweka milioni. Unajua milioni 1 imetoka hapa brother. Milioni 1 hiyo, milioni 1 mimi ningefungua hata genge, ningekuwa hata na duka. Milioni 1 ni nyingi. Kwani nataka kwenda mbele yako mimi nataka milioni 1 hapa.
Milioni 1 gani babu wewe mnaenda huko? Katika milioni katika hela zinatoka, usinichanganye kabisa wewe.
Unasikia dharau zake? Unasema mimi sikuchanganye? Wewe unajua milioni 1 mimi ningefanya kitu gani?
Usinichanganye ndio. Toka ba milioni 1 unaijua.
Hivyo mwanamke una akili vizuri wewe? Una akili vizuri wewe mwanamke? Nakwambia hivi, twende huko nyumbani, twende nyumbani. Huko ndo tutaoneshana vizuri mimi na wewe.
Chochote kibaya.
Usilete mambo ajabu ajabu wewe. Unitishi wala nibabaishi.
Wewe mwenyewe unitishi kwa lolote. Wewe tu wewe.
Hivyo sawa.
Wewe bwana una lolote mshamba tu wewe.
Itakapokuwa hivyo iwe hivyo hivyo. Wewe wewe unataka talaka?
Toka kanigia kila kitu chako usinichanganye. Ndio nataka talaka nitangana pasi kwa pasi ndani.
Unasemaje? Pasu kwa pasu.
Hujasikia? Hujasikia?
Ulikuja na kitu ndani mle.
Twende unachelewesha.
Mimi nakwambia nisikize vizuri. Utaondoka na vijiko vyako ulivyokuwa unataka kununua mnadani, uondoke kitu hata kimoja wewe.
Jina gani? Nakwambiaje? Nachukua godoro, nachukua kitanda, nachukua friji, utabaki na chaga zako mwenda azimu wewe.
Unachukua nini? Godoro.
Hujanisikia? Hujanisikia?
Wewe mwanamke, tena naomba uchunge akili yako. Wewe umeshindwa kukaa na mimi. Kila mmoja anasuluhisha inashindikana. Nimekwambia utaondoka wewe kama jinsi ulivyo, unachukua begi lako la nguo na unasepa.
Nitakuonyesha.
Unamuonesha nani?
Nitakuonyesha.
Unamuonesha nani?
Nakuonyesha wewe.
Mpuzi wewe unamuonesha nani wewe?
Mpuzi wenyewe, twende kubwege tu wewe.
Oh, tena nipandisha hasira sasa hivi.
Nikunje, nikunje.
Unataka mambo ajabu mimi. Nitakuvunja. Unataka mambo, nitakukata makofi mpaka watu wote watashangaa hapa. Mpuzi.
Umenipigia nini? Umenipigia.
Mamangu sasa wewe.
Wewe Njelekela. Njelekela.
Nitakuua.
Njelekela.
Ah, unanipiga kivipi? Unanipiga kivipi?
Nitakuua au kilini mimi nakuua.
Wewe Njelekela. Njelekela.
Wewe nitakuumiza, mimi nakwambia nitakuumiza.
Wewe Njelekela.
Unachukua mimi poa.
Mbona pigana mwanamke? Njelekela.
Acha nimuoneshe kidogo tu brother.
Hebu
Kidogo tu mimi
Wewe gani wewe?
Hebu nisikilize, unasikia?
nitakuua mwanamke huyu.
Hebu nisikilize.
Wewe unasemaje?
Nitakukunja wewe, unaona?
Unataka unataka nini?
Wewe sikiliza, nisikilize mimi. Unasikia?
Ya hapa.
Unataka nini?
Wewe na
Pumzi zimerudi.
Unataka nini? Unitishi kwa lolote wewe.
kwenye mitaa ya watu. Hebu nisikilize wewe.
Mimi sikutisha.
Hebu nisikilize Njelekela, hebu nisikilize kwanza.
Wewe wengine. Unasemaje?
Huyu bado anaendelea kunitukana.
Sawa, hebu nisikilize, sawa. Hebu achana na huyo mwanamke.
Usinichanganye mimi wewe. Nataka nataka na vitu nataka.
Nyie mbona mnatia aibu?
Mwenda azimu wewe.
Mnatia aibu mimi. Wewe Njelekela.
Zaidi hapa.
Talaka zako sio nitakupa na utaondoka na vijiko vyako vya mnadani na 200 200.
Hebu nisikilize basi Njelekela.
Na vijiko vyako mjadala nitakuonyesha.
Unataka hebu pandisha mipua.
Njelekela, hebu nisikilize kwanza. Kwani unakuwa mtu wa ajabu ajabu hivi? Eh? Mimi ni nani kwa?
Basi, sawa brother, sawa brother, sawa, sawa.
Eh? Sasa unataka kunisikiliza mimi?
Sawa.
Shida ni nini?
Halina akili hilo.
Msichana kwani hebu unasikia?
Mimi sina akili.
Hebu acha Njelekela, naambia nisikilize.
Una akili. Wewe jamaa wewe una akili.
Hebu nisikilize, nisikilize mimi.
Sasa kidogo kwa dhambi.
Njelekela, unajua unataka kunipandisha hasira. Na unanijua nikishapandisha hasira. Unasikia? Hebu nisikilize.
Wewe si atakuelewa huyo.
Suluhisho. Suluhisho.
Sio kugombana hapa. Mimi nachokushauri mdogo wangu, nenda kwa Musa. Nasikia? Nenda kwa Musa twende.
Wewe Musa anakaa?
Ndakuelekezeni.
Bila shaka hapa ndo kwa Musa.
Ndo penyewe.
Tuna matatizo yaliyojaa gunia hapa napotuona mimi na mke wangu.
Hey! Mimi sio mkeo, umenielewa?
Sawa.
Sio mkeo na ufuta katika akili yako.
Sawa nafuta. Wewe sio mke wangu, nimejisahau tu hata mimi nimepitiwa. Wewe vipi? Bwana sisi hapo unavyoona hapa umetembelewa na jua na mvua. Kwa hiyo chochote kile kinachotokea hapa inabidi ukikabili tu kwa siku ya leo. Sisi tushapeana talaka unapotuona hapa. Lakini huyu mwanamke anakazana mimi naye tugawane vitu vya ndani, kitu ambacho hakiwezekani. Huyu kakuta kila kitu. Kwa nini anataka tugawane vitu vya ndani wakati vitu vya ndani ni vya kwangu mimi? Kwa tumekuja hapa ili kuweza kupata suluhisho juu ya hilo. Mimi siwezi kutoa kitu chochote kile.
Wewe hebu nisikilize, naona bla bla nyingi sana, nisikilize kwambie.
Usinipige.
Talaka yangu unanipa na vitu ndani nachukua upo. Kama nilivyokuambia, zitabaki chaga kama chaga. Na kuna umenitamkia mara moja tu, nitamkia mara ya pili.
Nikutamkia mara pili. Talaka si mke wangu.
Ya mwisho?
Ya mwisho. Ya mwisho kivipi ya mwisho? Ya mwisho imekaa kama salamu tu.
Salamu vipi?
Nimeiacha kama salamu ili tu tunapita ngapi tunasalimiana kwa sababu kuachana sio kwamba tumeachana tumeachana kibaya kihivyo.
Sitaki shobo na wewe, sitaki shobo na nimalizia mwisho kila mtu afanye yake.
Wewe nikikutizama na yaona matatizo yako yote.
Mimi na matatizo au huyu ndo ana matatizo?
Wewe ndio mwenye matatizo, kwani mimi hajaniona?
Siongee na wewe.
Ai, nyamaza huko.
Mimi mheshimiwa, hebu angalia tena. Mimi nina matatizo, matatizo gani tena?
Tena unayo mengi sana. Sana. Na nyota yako inaendeshwa na huyo mwanamke.
Mtaalamu mimi najitokea, mimi natoka mwenyewe kwa niaba kutafuta riski. Nahangaika mwenyewe na ninapata 200 300. Huyu anabaki nyumbani. Mimi natembeaje, natembelea vipi nyota yake?
Utajua tu. Na we binti, ukiachana na huyu mwanaume hauwezi kutulia sehemu yoyote.
Hapo sawa. Yaani hapo hicho nilichokizungumza kiko sawa kabisa. Kwa sababu ninamvumilia kwa mengi ambayo yale maumivu ninamvumilia mimi, huyu hawezi kuishi na mwanaume yoyote yule.
Nyamaza basi, ushasikika. Kelele za nini?
Hiyo yako.
Tatizo hamjui kinachowasumbua. Na tatizo sio nyinyi. Yuko anayefanya hivi. Mmelogwa. Tena mmelogwa kilogo kikubwa. Yaani ambacho nikiwatizama katika mioyo yenu muda wowote mnatamani mkamatane, mkunjane, yaani mmoja anataka muue mwenzie, kila mmoja anatamani abaki peke yake. Na kila mmoja anatamani yeye ndo abaki. Yaani roho zenu zimechafukwa. Kama umkabe umuue. Yaani nyinyi kama mngekaa mkaelewana kwa dakika 2-3, sasa hivi inawezekana mngekuwa mmefanya vitu vikubwa mno.
Kwa hiyo haya tunayofanya ina maana tumerogwa, sio kwa akili zetu kabisa.
Uko njiani.
Nataka niwaonyeshe anayefanya hivi. Nataka niwaonyeshe na muone maisha yenu ya baadaye baada ya kuachana yatakavyokuwa.
Na ukiona hapo tumerogwa kwa kupitia nani? Inaweza kuwa ni kwa kupitia huyu mwanamke huyu.
Tutajua. Nifuateni. Njoo, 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 njoo wewe mama njoo.
Twende sasa.
Njooni.
Twende.
So bibi ni kwenu kwenu.
Huo babu ni kwenu, nyie ndo wachawi, sikwambie mtu.
Ubibi ni kwenu nyinyi ndio wachawi wachawi ajabu ajabu.
Nyie kwenu ndo wachawi.
Bila shaka mmesikia mlichoambiwa. Kama mkizembea na msipofuata masharti mnapotea. Namshukuru Mungu nyinyi kuwahi kufika hapa. Na huyo aliyowaelekeza ndio aliyewaokoa nyinyi. Yametumwa majini mengi sana kwenu, mengi. Tena wewe, hey, hata riziki yako unayopata inategemea huyo mwanamke. Tofauti na huyo hakuna chochote. Nashangaa unavyopiga kelele eti tugawane, sijui tugawane, tugawane nini? Sasa tawapa dawa aina mbili. Moja mtakunywa hapa hapa na nyingine mtakwenda kuoga nyumbani kwenu.
Umenielewa?
Ndio Musa.
Na ukiwa unakunywa hii dawa, naomba unuie kwamba unavunja nguvu zote za majini uliotupiwa, yaliyotumwa kwako, mikosi yote. Umenielewa?
Ndio. Umesema kuvunja nini na nini?
Nguvu za majini yote pamoja na mikosi. Usikosee bwana. Binadamu sio wazuri jamani. Majini yote unamtupia mtu kwa hiyo majini yote haya. Kamata.
Nanuia kupata hela. Sio hela. Sasa ni aje? Kama alivyonuia mume wangu bwana. Amen.
Tayari eh? Hapa sasa ni mwisho wa matatizo. Lakini mngechelewa ndugu yangu, mlikuwa mnaangamia. Mlikuwa mnapotea.
Nashukuru sana Musa.
We! Nini? Hamwezi kuwachukua! Toka! Wewe. Wewe, ondoka! Ondoka! Hamwezi kuwachukua. Hamwezi kuwachukua. Hamwezi kuwachukua. Hamwezi kuwachukua. Unaona? Mapambano ni makubwa sana. Mapambano ni makubwa. Walikuwa mwafuata. Walikuwa mwafuata hapa hapa.
Kwa mizimu bibidi kwao, si ndio?
We, mizimu ubabuni kwenu.
Hapa hakuna mizimu ya ubibini wala ubabuni. Nataka wote mfuate masharti ambayo nawaambia. Tumeelewana? Tofauti hapo wote mtakufa.
Sawa Sheikh Musa.
Hii dawa unaiona? Naomba kupata hii dawa. Kama nilivyowaambia, hiyo dawa utaweka kwenye maji. Umenielewa?
Ndio Musa.
Na baada ya hapo kila mmoja ataoga kwenye hayo maji mliyoweka. Kuna swali lolote?
Mimi niseme nashukuru sana kwa sababu umenisaidia 1 million kuendelea kuwepo hapo. Basi mimi nashukuru sana.
Hilo halina shaka. Hii milioni unaizungumzia wewe itabaki salama. 1 million itabaki salama.
1 million.
Fuata masharti bwana.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa. Sasa Sheikh Musa, na wasiwasi wanaweza kaendelea kutufuatilia.
Kuwa na amani. Hawawezi kuwasumbua. Wangeweza wangewachukua hapa walivyowafuata.
Sheikh Musa, wamekuja hapo wameshindwa kutuzuru kwa sababu uko wewe. Je, uko tuko njiani tuko wawili tu.
Kuweni na amani. Fuateni tu masharti, sawa?
Sawa sawa.
Mimi niseme nashukuru sana Sheikh Musa. Tunashukuru sana Sheikh Musa. Nataka niachie kidogo swadaka kidogo mizimu hapa.
Inshallah, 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 inshallah.
Swadaka yangu bwana, sadaka yetu hii hapa. Mara nikuachie mwekundu huyu wa blue huyu. Angalau sisi tupate kidogo leo cha mchana.
Haina neno. Mfuate masharti bwana.
Haina shida.
Asante Sheikh Musa.
Asante sana.
Sawa sawa. Bibie. Sasa nisikilize, kuwa makini. Kitu cha kwanza, alafu kitu cha pili, ukisahau kitu chochote kile, ukiwa ushanuia, kama ni mwanzo gonga ukuta mara moja, kama ni kati gonga ukuta mara mbili, kwa ni kote gonga mara tatu.
Aya, nimekuelewa.
Kuwa makini sana, kwa sababu inatakiwa tujue
Nanuia kutoa janaba. Sio janaba. Sasa itakuwa nini?
kote. Huyu mwanamke kichwa boksi. Nanuia kuchanganya dawa hii na maji haya kwa sababu ya kuweza kuondoa mikosi ndani ya mwili wangu, kuvunja nguvu za kichawi na kishirikina, kupandisha nyota kuwa juu, Na kuhakikisha ubaya wote ule usituandame tena kuanzia leo. Usikosee tena.
Maneno marefu hivyo? Ah, ila sio mbaya. Nanuia kutoa jana. Ah, sio janaba. Mungu, fanya yale maneno kama nimeongea mimi. Huyu mjinga ananiita mimi kichwa box. Mimi kichwa box? Sawa.
Mke wangu huyo, bonge la toto. Mbona amekunja sura kama alikuwa anaoga shubili? Ila sio mbaya. Hata malaria ukishameza mseto lazima ipande mara mbili. Unajua kipindi cha mwanzo moyo wangu ulikuwa unauma, yani naumia kweli, maumivu ya nguvu sana, kwa sababu tu kuna vitu nilikuwa navikosa kwako mke wangu. Lakini sasa hivi yani muda wote nakuwa natamani tu niwe nakuona, ukae karibu na mimi kama hivyo. Yani hapa ninavyojihisi ukiangalia kwenye kioo hapo naona kama na mimi unaniona hapo eh.
Ulichokiongea ni sahihi kweli mume wangu. Unajua sasa hivi sitamani yani hata sekunde ile ipite niwe mbali nawe.
Usiniambie jamani.
Yaani tamani tuwe karibu. Kienda kuna mimi niko nyuma, kienda kuna tena sio nyuma, pembeni yako.
Yaani uliposema kwanza unatamani kuwa na mimi pamoja hivi. Yaani tu pamoja kama kumbi kumbi eh.
Afu unajua nini? Nimemiss unibebe.
Usijali mke wangu, mimi nitakubeba, nitakupeleka kwenye safari yote unayotaka. Nikubebe mgongoni au nikubebe kwenye kichwa?
Kwenye kichwa.
Nisaidie kitanda kwa mke wangu. Unajua mapenzi bwana, niamini mapenzi kama mna uchawi. Ah, mapenzi ni mazuri sana. Mimi namshukuru sana Musa. Umefanyaje? Ha?
Nini?
Yaani hii ni busara uliotumia wewe kunitumia kuniletea hichi kitanda, umenipa au umenirushia?
Basi samani.
Sio basi, samahani, bahati mbaya. Sema naomba unisamee mume wangu.
Basi nisamee mume wangu.
Hiyo basi ya nini?
Kwani vipi?
Mimi nakwambia hiyo basi ndio sitaki. Zungumza, naomba unisamee mume wangu. So basi, basi ina maana gani hapo?
Unataka msamaha utaki?
Mimi nataka msamaha wa dhati, sema basi sema naomba unisamee mume wangu.
Basi naomba nisamee mume wangu, sitaki kelele. Unajifanya unajua sana kuongea au?
Hivi unajua kama ni milioni 1 yangu wewe?
Kwa hiyo nikusaidia nini?
Sio nikusaidia nini, unataka ufanye kile ninachotaka mimi, sio unanisukumiza tu kitana hivyo. Wewe unasukumiza kitana mimi kama nani wewe? Unajua mimi nani wewe? Mimi nimekutolea hela nyingi zimeenda ustafu mambo ajabu wewe.
Hela nyingi kwa hela gani? Kwa hela gani? Hiyo milioni 1 usinichanganye mimi wewe.
1 million. 1 million, uniwekee milioni 1 yangu hapa basi usepe.
Tuweke milioni 1 hapa.
Sasa mambo ajabu ajabu hapa.
We, usinipandishie sauti unanisikia?
Sio ushanitibua wewe.
Usinipandishie sauti mimi wewe.
Mizigo bibindi kwenu yenyewe ni mikali tu, huo ni uchawi wa kwenu huo.
Huo uchao kwenu, babuni kwenu.
Yaani wewe hata uoge mwarobaini wewe unaonekana hakuna chochote kile ambacho kinaweza kufanya kazi kwenye mwili wako wewe.
Wewe nimekwambia usinipandishie sauti.
Sio wewe usilete mambo ajabu wewe. Nitakuumiza unajua? Nitakuumiza.
Umenipiga nini?
Nini? Sio nimekupiga mikono nitakuacha.
Umenipiga? Umenipiga?
Mimi nilijua tu mwanamke hivi kipindi sio natamani sio.
Unasemaje? Unanipiga. Unanipiga.
Utanifanya nini? Wewe unataka kufanya nini kwa mfano?
Unipiga.
Mimi nitakuvunja. Nitakutaka bora mtu kibinafsi wewe unaondoka nini?
Wewe si mwanaume, wewe si kunipiga.
Unataka kufanya nini?
Simama kwa simama kwa
Unataka kufanya nini kama
Njelekela nini? Ngoja, ngoja.
sio mimi huyu hapo.
Shemeji nini tatizo?
Unamwona?
Hebu acha msumeno.
Wewe kama mwanamke ibilisi huyu.
Wewe si mwanaume, kilichokufanya ukimbia kokota nini?
Tatizo ni nini?
Tuone kukata msumeno mimi nitakuvunja wewe.
Shida ni nini?
Naenda kukata kweli.
Ngoja, shida ni nini?
Nitakuvunja.
Ngoja kwanza.
Wewe jaribu.
Shemeji, hebu tulia.
Una uwezo.
Wewe ulienda kwa Musa?
Kwa Musa sisi tumeenda.
Ehe.
Huyo Musa ametupatia sisi dawa kunywa na kuoga. Vyote tumetumia, lakini mwanamke ibilisi abadiliki. Huyu mwanamke abadiliki tena wewe.
Sasa wewe Njelekela sikiliza. Musa ni mganga kwani? Musa sio mganga. Sasa kwa nini akupatie dawa za kuoga na za kunywa? Musa ni mganga?
Sisi Musa ndio ametupa hizo dawa.
Yaani wewe rafiki yangu Njelekela akili hauna rafiki yangu. Shemeji, hivi kweli mlienda kwa huyo mtu ambaye nilikwambia?
Shemeji, kwani Musa kwa wawili?
Musa ni mmoja tu pale.
Pale pale ulipotuelekeza na tumefika tumemkuta Musa, si ndio mume wangu?
Nani mume wako?
Sikilizeni, acheni. Wewe sikiliza.
Sasa sio wewe unajua thamani ya mume. Unajua thamani ya mume mpaka uniite mimi mume.
Sikiliza ngoja kwanza. Sikiliza basi.
Nitakuvunja wewe.
Sikiliza basi. Sikiliza nikwambie. Naomba muende kwa Musa. Sharti yangu moja tu. Mtoke hapa moja kwa moja mpaka kwa Musa. Mkishatoka kule mniletee marejesho kwa akasemaje Musa. Musa ndo atatibu ili tatizo lenu.
Sisi kwa Musa tumeenda, huyo Musa sisi tumemkuta, huyo Musa sisi ametupatia dawa. Sisi tuende kwa Musa yupi tena kaka? Ah.
Hivi Njelekela una akili timamu wewe?
Sisi tuangalie tu njia jinsi gani ya kuweza kulimaliza. Mimi mwanamke simtaki.
Bibi Njelekela, sikiliza, ngoja kwanza. Acheni malumbano. Hapa tatizo la kusuluhisha kwangu halipo. Musa ndo atamaliza hili tatizo kama nilivyokuambia. Hakuna njia nyingine. Sawa? Naomba muongozane muende kwa Musa.
Kaka, mimi kwa Musa siendi bwana. Huyo Musa mimi siendi tena. Kwa Musa yule alinipa dawa mimi kwa Musa mimi sirudi. Wewe huyu mwanamke wewe tena unajua mimi inaniuma sana hii 1 million.
Milioni na hela katika
Ngoja, sikia. Wewe shemeji, nisikilize. Mimi milioni mimi pia nimechangia. Na inaniuma sana. Usije ukaniambia hivyo habari sijui za nini. Milioni tungeweza hata kuanzisha msingi wa dagaa huyu, tungeweza kufaidika. Wewe unakuja unaambia milioni sijui milioni nini? Shemeji, naomba kuwa mpole kwa ile hela. Kwa hiyo swala la hela kuwa mpole kabisa. Naomba niende kwa Musa. Sawa? Muongozane mwende kwa Musa. Sitaki tena matatizo hapa. Mimi naona aibu, mimi ni mtu mzima hapa na watu wananiheshimu. Kwa nini mnakuwa mnaleta mambo ya ajabu ajabu? Sawa Njelekela.
Mimi nimekuelewa. Naenda kwa Musa, naomba akae mita nyingi sana mbali na mimi, nitamvunja.
Mimi nakwambiaje shemeji? Kwa Musa mimi naenda. Lakini akileta fyoko tunampiga mawe tena mawe yenyewe nalenga usoni.
Wewe usinitishie mimi mawe. Usinitishie, nitakuwa.
Naomba msumeno.
Msumeno nini?
Siwezi kukupa msumeno. Msumeno wa nini sasa?
Unataka msumeno nini?
Naomba msumeno wangu nimekuja nao mimi hapa.
Msumeno wa nini?
Na mimi nileta chepe.
Sasa mnaendelea kuleta matatizo, unasikia?
Nileta chepe nikukunja.
Njelekela, hebu kuwa mtulivu basi. Huyu ni mwanamke.
Unanitisha mimi msumeno, unanitisha mimi msumeno. Mwanamke jike dume hili, wewe unanitisha mimi msumeno.
Wewe unaniambia
Sikia.
Wewe nitakutoa nitakupiga KO, nitakuvunja, nitakupiga KO raundi ya kwanza tu.
Shemeji, hebu sikiliza. Njelekela. Hebu sikiliza.
subutu wako.
Mnaenda kwa Musa mwende.
Kwa Musa na.
Basi naomba muondoke. Na sitaki nisikie fujo yoyote huko njiani. Wewe Njelekela.
Unasukuma nini? Wewe unasukuma nini? Kaka, acha nimuonyeshe adabu kidogo.
Ngoja. Huyu mbona leta mambo mbago.
Anasukuma nini? Wewe unanisukuma mimi wewe.
Mbona leta mambo kijinga jinga?
Wewe.
Tatizo nini?
Mwache kaka, mwache.
Ngoja. Njelekela. Hebu unasikia mimi unasikia?
Wewe.
Eh?
Nakusikia.
Kwa nini unapenda kupigana pigana na wanawake? Kwa nini unapenda kupigana na mwanamke? Unataka kuni kwa nini unanizalilisha Njelekela? Eh? Shemeji. Mimi naheshimika sana hapa. Kwa nini mnaleta mambo ya ajabu ajabu? Naomba muondoke kwa Musa. Musa atamaliza ile tatizo. Sitaki mimi mniletee mambo ya ajabu ajabu, mnanipandisha hadi hasira sasa hivi sasa.
Sawa. Haina shida, mimi naenda.
Ndoa zingine zingekuwa kama hii ya kwenu, basi sisi tungechemka kuoa.
Wewe ndo Musa. Wewe ndo Musa.
Tujibu basi kama ndio Musa tuna shida.
Uko wapi? Una bajaji?
Tunapeleka hospitali hapo, hatuna pesa za kutosha, ngoja tufanye mpango.
Nikukute basi kwa baria, tuna shida sana nakuomba.
Gani gani gani?
Sawa. Kichwa.
Ushaona matatizo yashafika hapa, mfano tunakataa kusubiria.
Kwa tutakuja siku nyingine.
Ndio maana yake tutakuja siku nyingine.
Huyu kafanya nini tena?
Sheikh.
Naam sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam sheikh.
Nikuite nani?
Njelekela, Mrs. Njelekela.
Sasa kilichowaleta mmekipata? Nyinyi si wageni wa Musa?
Ndio, ndio.
Ndiyo, tuna shida na Musa.
Musa amewasikia. Msubiri hapo anakuja.
Sawa, tunashukuru sana.
Ila wakati mwingine mkiwa mnafika kwenye miji ya watu, anza na salamu.
Sawa sheikh wangu. Sawa. Kisa umeona basi umefika tu pale, wewe ndio Musa.
Wewe mwenyewe ulisalimia kama kutoka kwa Musa.
Sasa mimi nitasalimia katu umeanza tu wewe ndio Musa.
Basi useme tu tumekosea.
Jamani, kulikoni?
Hatukufika mbali, Isa ametutoka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Subhanallah. Pole sana bwana mdogo. Hii ni kazi ya Mungu. Unajua kuondokewa na mtu muhimu kwenye maisha yako ni kitu kigumu sana, lakini kwa kawaida inabidi ukubali kwamba Mungu ndo kila kitu. Manake Mungu alituambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndo kauli ya kuongea kipindi ambacho umepatwa na msiba. Lakini alisema in kullu nafsi lama alaiha hafidhu, kila nafsi ina mwenye kuichunga. Hivyo safari ya kifo cha mtu ni ukumbusho kwa sisi ambao tunabakia hai.
Tuchunge nafsi zetu, tuangalie na sisi safari zetu. Sitakuwaje bwana mdogo, sawa? Sijui umenielewa, lakini huu ni ukumbusho bwana mdogo. Tumkumbuke Mungu, tumkumbuke, sawa? Lakini
Hapana. Hapa leo hapa hapo vizuri. Naomba tuondoke tu, tuondoke. Hapa hapo vizuri hapa. Wewe utabaki hivi tayari maiti inapitishwa hivi unaondoka unakaa unafanya tena.
Kiukweli si hatuna ndugu. Tuna marafiki tu wako Mwananyamala.
Na hao wapigie simu, waambie kilichotokea, kwa sababu msiba una mambo mengi. Lazima waje wajumuike na sisi ili sehemu ambayo sisi tunakuwa hatujafika wao wafike.
Sina namba zao. Simu yangu ilipoteaga mwanzoni, ikapotea na namba yao.
Siwezi kukulaumu, lakini huo ni uzembe. Sawa. Mungu anatuelekeza juu ya undugu na ujamaa, kujuliana hali katika kila wakati, katika kila hali. Sio mpaka itokee jambo kubwa ndio uone kuna sababu za msingi za kufanya hivyo. Tujifunze kupitia nini? Makosa. Sasa unaona unagharimu muda wetu. Inabidi wewe uondoke ili sisi tuache tunafanya mgawanyo. Sawa. Mimi nitausimamia mgawanyo. Ingawaje tuko wachache. Mimi nitausimamia mgawanyo.
Lakini She! Njoo.
Una wazo?
Akijumuika na huyu tunaongezeka kidogo.
Sisi wote
She hapo.
Mimi she.
She. Njoo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mbona unaondoka she?
Nimeona kama mazingira yako vizuri she wangu, nikaona bora leo tuwaache tu, tutakuja siku nyingine inshallah.
Kweli mazingira sio mazuri. Alafu isitoshe hii ni dharura.
Ndio maana nikaona bora tuwaache leo ili muweze kushughulikia hii dharura. Sisi tuondoke, siku nyingine tutakuja she.
She. Swala kama hili likitokea, inatakiwa ndugu Waislamu ni ndugu, tusaidiane.
Ni kweli she, ni kweli, ni kweli.
Huyu ndugu yetu hana ndugu kabisa wa kuzaliwa naye.
Allahu Akbar.
Kama mnavyojua, Muislamu nduguye Muislamu.
Ni kweli she, kweli kabisa.
Tunatakiwa kumstiri. Sasa tumekaa tukaona kitu kigawana gawana vitengo. Unatakiwa na wewe upate kitengo kimoja ili utoe msaada wako.
Mimi nipate kitengo.
Cha kutoa msaada wako. Yaani upate nafasi na wewe ya kutoa msaada wako, kuonyesha uwepo wako.
Haina shida she, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza. Siku ya pili na siku ya tatu si ndio itakuwa mwisho wa matanga. Nitakuja she, mambo kunawisha nawisha kugawagawa ubwabwa, nitalifanya mimi she wangu, haina shida kabisa.
Mambo ya ubwabwa tena.
Ndio she wangu.
Tukiwa tunahangaika toa huku taarifa huku na kule. Kutoa taarifa msikitini, kwa majirani, ikiwemo na kuchimba kaburi. Inabidi utusaidie kitu hiki kimoja.
Ndio she wangu, ndio.
Kuosha
Allahu Akbar.
jalo jalo. Hakuna anayefanana naye.
Osha maiti she.
Eshe.
Maiti ya huyu bonge. Inshallah, tuseme inshallah, inshallah. Inawezekana she wangu. Kweli ni jambo dogo na nina uwezo kulifanya she wangu. Na nyepesi sana, na kazi yote nyepesi ni kazi ya kumtumikia Mungu.
Ni kazi nyepesi.
Basi naomba kidogo shehe wangu, nakuja. Jambo jepesi lili limeisha shehe wangu. Shehe, nakuja. Kweli nakuja. Nakuja sasa hivi.
kimetokea nini?
Kuna jambo kidogo shehe kaniomba. Nikaona bwana nije nijadili nawe mke wangu. Wanahitaji mimi niende kamwoshe maiti.
Koshi maiti?
Kaoshe maiti lakini sijui hata wapi pa kuanzia. Nikaona unajua mke wangu kidogo wewe umesoma soma angalau unafahamu fahamu hata mambo ya dini dini. Sasa hebu naomba unisaidie kwenye ile hapo uende kamoshe ile maiti.
Ah, mume wangu wewe. Sasa mimi namuoshaje maiti wa kiume ambao analeta mambo ya ajabu?
Tusaidiane. Sasa maiti usikuosha tu, kwani kuosha unaoshaje? Si unaosha tu kama kuosha kawaida au?
Kwa hiyo nachukulia jambo simple kabisa hili, si ndio? Mimi naoshaje maiti wa kiume jamani, mume wangu, hebu fikiria na wewe.
Kwani kwenye kuosha kuna mwanamke na mwanaume? Wewe unafika pale unaosha tu, kwani lengo si kuosha tu?
Haitakiwi yule maiti wa kiume, unatakiwa wewe ndio uende ukamuoshe.
Subira shehe, subira, subira shehe. Sasa tunafanyaje sasa hapa? Mimi uwezo wa kuosha maiti sina mke wangu. Yaani sina wala siwezi. Mimi ndo kwanza siku ya leo namuona maiti anapitishwa mbele ya macho yangu. Mimi mambo tena kwenda kuosha maiti. Shehe, shehe, inshallah, inshallah shehe wangu, inshallah, inshallah. Subira kidogo tu shehe wangu. Subira shehe. Sasa mke wangu mimi nafanyaje mke wangu kwenye ile? Mimi jambo mimi siwezi bwana.
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize mume wangu.
Kama vipi mtuondoke?
Sasa tuondoke, wako yuko pale shehe sana tuona kabisa.
Shehe.
Ndio ndio. Naja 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 naja.
Mheshimiwa.
Wewe umekataa? Basi sikiliza. Tuelewane kitu kimoja. Tunafika kule. Nasema wewe unaitwa Bi Fatuma, mimi naitwa Yohana.
Sasa wewe unaitwa Yohana, mimi nitaitwaje Bi Fatuma jamani?
Hivyo hivyo, na nawaambia kama sisi tumefunga ndoa mseto, tuondoke.
Sasa mume wangu mambo gani unaonifanyia mimi jamani?
Ah ah. Tulia. Basi.
Hebu nisikilize. Ah, mambo kusema wewe Yohana mimi.
Shehe.
Naam Sheikh.
Mbona waondoka tena?
Hapana shehe wangu, sijaondoka shehe wangu.
Njoo. Musa anawaita.
Musa.
Anakuita.
Inshallah inshallah. Huyu Musa huyu sio maiti.
Subhanallah. Mungu naomba mwisho mwema. Mungu naomba mwisho mwema. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karibu. Ah, shekhe. Afadhali umekuja shehe. Sogea, sogea.
Eh?
Sogea shehe. Maiti amekufa kwa muda mfupi sana lakini hawezi kunyooka. Maiti imejikunja, maiti imekuwa ngumu. Najaribu kutumia nguvu zangu kwa ajili ya kuinyosha maiti inakuwa tatizo.
Basi.
Sijui hii ni ishara gani shekhe. Sogea unisaidie tuinyoshe maiti.
Lakini sasa mimi swala kunyosha shehe siwezi shehe wangu. Sio nikusubiri nje shehe.
Unisubiri nje? Shehe, sogea tunyoshe maiti. Shehe, maiti imejikunja. Shehe, maiti hawezi kuzikwa akiwa amejikunja. Maiti lazima anyoshwe ili aweze kuingia kwenye mwanandani akiwa yuko salama.
Kunyosha siwezi.
Wewe Mkristo au wewe Myahudi au Mnaswara?
Mimi Muislamu.
Muislamu shehe? Muislamu huwezi kunyosha maiti?
Taratibu wake sijui.
Haujui utaratibu wa kunyosha maiti? Na maiti kunyoshwa na utaratibu. Kuosha ndo kuna utaratibu. Sogea, nitakuelekeza namna ya kunyosha maiti. Shehe, sogea. Weka mguu wako hapo wa kulia. Weka mguu wako wa kulia. Ah, balance hivyo, utumie nguvu nyingi. Shuka huu mkono wako, shika hapo. Shika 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 hapo kwenye kisigino. Mimi nazuia hapo, tunarudisha huko, sawa? Wewe unaleta huko, sawa? Umeelewa? Ah, twende. Tumia nguvu shehe. Shehe, tumia nguvu shehe. Shehe, unakulaga wewe?
Ah, shehe mimi nakula shehe.
Shehe, mbona unaonekana kama huli? Tumia nguvu shehe, tunyoshe maiti.
Shehe, nguvu zote hizi shehe wangu.
Shehe, unakulaga chipsi?
Ah, mi chips hapana shehe.
Shehe, unaweza kuruka teke wewe? Kwa staili hii shehe, unaweza kuruka teke wewe?
Shehe mimi naweza shehe wangu.
Shehe, unaweza kuruka teke wewe? Ah. Chipsi sio chakula kizuri shehe.
Shehe, mi chips mimi nikisema niwe chips shehe ni mara moja sana kwa mwezi. Sio kwamba chips nakula kila siku shehe wangu.
Chipsi zinawaharibu sana nyinyi.
Shehe, unaenda wapi sasa shehe wangu? Shehe.
Nakuja.
Shehe, unakuja shehe, mbona unaondoka?
Yule bwana, sijajua shida itakuwa nini.
Shehe, unataka kufanya nini sasa? Vipi shehe, unataka kufanya nini?
Tunanyosha shehe, huwezi kumzika maiti amejikunja.
Shehe, unaonyesha kukupiga.
Unataka ufanye nini? Watu wengine huwa wanaweza kukata mpaka msumeno shehe. Hasa maiti imejikunja utaizikaje? Eh? Utachimba mwanandani wa namna gani shehe? Hmm? Hapa nipige hapa. Nilainishe kwanza kwenye viungo.
Shehe, unapiga maiti?
Maiti kagoma kunyoka.
Shehe Musa. Shehe Musa.
Naam.
Njoo tafadhali.
Nakuja Sheikh Yusufu. Shehe, inabidi unisubiri hapa.
Ah.
Shehati. Ah, mkeo.
Shehe, ndo mke wangu. Sasa unakuja kufanya nini?
Sasa
Hebu nisubiri kule nje shehe.
nje sio pazuri, mwache tu aje. Mwache tu aje.
Shehe, unajua walimwengu wapo katika mambo yao mabaya machafu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alituletea sheria tuweze kuifuata. Amini nakwambia kwamba uchawi ni kipimo cha wanadamu wenye imani.
Sasa huku kuna maiti anakujaje huku?
Wanadamu wabaya nje sio shwari, wanadamu wabaya sana shehe. Shehe, uchawi upo. Na uchawi ni kipimo kikubwa sana. Utapimwa imani wewe ujue kama Mungu yupo. Tunatakiwa tusome Yasini 40. Maiti anaweza kunyoka mwenyewe. Sasa hapa ndo sehemu salama kidogo kutokana na hali ambayo haiko shwari. Naomba mnisubiri hapa na kuja sasa hivi.
Shehe, ungetafuta chumba kingine shehe, tukaenda tukakusubiria kule, tukusubiri kwenye chumba cha maiti shehe wangu.
Kile chumba ukikiangalia unakiona kilivyo? Basi nakuja sasa hivi. Tutakuja tusome Yasini 40 shehe. Karibu shehe. Fanyeni subira kidogo sawa? Fanyeni subira kidogo. Sehemu salama, fanyeni subira sawa?
Sawa shehe.
Haya, hivyo dakika chache.
Shehe, haraka haraka shehe wangu.
Ah, usijali, usijali.
Wewe.
Oa, nani? Nani? Oa, kuna watu huku ndani. Wewe umefunga vipi? Wewe umefunga tu, unafunga funga. Oa!
Watu fungiaje sasa kati ndani kuna watu? Fuli hilo.
Oa jamani, humu ndani kuna watu jamani, sio unafunga funga tu milango bila kuuliza.
Shamusa! Shamusa! Shamusa!
Sasa unafunga funga mlango tu hapa hata bila kuuliza watu. Nani?
Sasa unamuuliza nani? Mimi najua nani huyo. Shamusa!
Mbona kawia hivi toka muda ule uondoka mpaka saa hizi jamani? Huyu anakuja anafunga funga tu mlango ataulizi humu ndani kama kuna watu hamna watu. Sasa jua humu ndani kuna majanga. Tafute subira mke wangu tufanye.
Angalia mashavu yake kaa bango.
Epo.
Fish
Girl.
house.
Pot. Jamani hakuna mtu huko.
Musa!
Anayetusikia yeyote jamani aje tufungulie mlango huku.
Tumefungiwa ndani. Musa!
Sheikh Musa! Sheikh Musa!
Sheikh Musa!
Kwenye idi kubwa. Ilikuwa pilau biriani, pilau maji lile.
Lile. Sikupika pilau. Ulikuwa wali maji ule.
Amazing sana. Wali na harufu nzuri. Ah, see. Ulinipa mandazi mawili asubuhi.
Sheikh Musa, msaada! Mume wangu, nenda kaangalia kama giza limeingia.
Wewe una macho kuona pale kama kuna giza? Hebu angalia dirishani kuna nini pale?
Kwa umeridhika kabisa na hii hali.
Usinisumbue bwana.
Mtu kajaribu kuomba hata msaada. Msaada! Nisaidie basi na wewe. Msaada! Mume wangu Funike macho.
Mimi nawezaje kumfunika macho?
Sasa unaenda unafunika macho mara moja tu, sasa shida nini hapo?
Hiyo kazi mimi siwezi.
Mume wangu
Sina elimu hiyo ya kwenda kumfunika macho yule. Wewe ndio una elimu hiyo, unajua wewe ndio kasome dua gani pale, nenda kasome hiyo dua, nenda kamfunike macho.
mimi mtoto wa kike naendaje kufunika macho yule wa kiume jamani? Hebu nionee huruma basi. Mimi siwezi kwenda kufunika macho yule maiti ya kiume, wewe ndio mwanaume mwenzake, nenda kumfunike macho mara moja.
Mimi sijui chochote kile, yani kichwa changu hapa ni cheupe, sijui chochote kile. Sasa mimi naendaje kumfunika macho bila kujua dua yule, dua ya kumfunika macho yule maiti? Siwezi. Kwa kuwa wewe unajua angalau nenda kamfunike macho.
Mimi mwenyewe sijui vile vile.
Wewe unajua umesoma mpaka sio vitabu gani uko umemaliza.
Mimi nilikudanganya. Mimi nimeishia Butausi tu.
Sasa hiyo Abu Tausi si haya hiyo? Si haya unaweza kufika pale ukasoma kabisa ukamfumba macho.
Basi sikiza mume wangu, nikuelekeze ukamfumbe macho hiyo. Nikuelekeze haraka haraka uende ukamfumbe macho.
Nielekeze.
Hayo ndo maneno sasa mume wangu eh. Nikufundishe.
Nini? Nitajielekeza. Nani mume wako?
Haya, njelekela. Uko tayari?
Niko tayari.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abu Tausi
Abu Tausi Jaya.
Jaya. Asoma peke yako?
Bismillahirrahmanirrahim. Abu Tausi Jaya.
Ndio. Sasa.
Subiri sasa.
Sasa tayari ushajua nisubiri nini sasa?
Koniruke. Una hofu unachukulia kama jambo la kawaida dogo dogo. Bismillah. Abu Tausi Jaya.
Jaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Abu Tausi Jaya. Hujafunika vizuri.
Hujafunika vizuri.
Unajua nimefunika kabisa hivi na macho yamefumba kabisa.
Hujasoma basi ile dua vizuri.
Dua nimesoma kabisa kabla nimesoma. Sasa
Nenda tena, nenda tena.
hivi wewe nani anaenda tena?
Hujamfunika vizuri uga wako, mimi nakwambia kweli.
Nenda wewe, mimi sirudi tena pale. Mimi nimekwambia mimi sirudi tena. Naomba uniache. Nimekwambia naomba uniache kabisa.
Mimi mtoto wa kike naendaje pale nenda tena?
Aha, sasa na mimi naomba uniache. Mimi sijui kabisa, sijui.
Msaada! Msaada! Tuna dirishani pale utakusikia vizuri.
Jamani msaada!
Msaada!
Majirani!
Msaada!
Jamani majirani, hamtusikii msaada! Angalia nyuma sasa.
Msaada majirani!
Kichwa kipiti kumbe.
Unapitaje hapo naona kujiumiza?
Mada sasa nilikuwa napitisha kichwa kwenye nini, kwenye nondo. Nini? Nini?
Twende hivi.
Twende hivi wakati yule pale amelala.
Wala uoni ile pale, ile pale, ile pale.
Na mke wangu amechanganyikiwa sasa, hebu tukae tu hapo.
Yule pale.
Unasema yule pale wakati amelala huku.
Uone vizuri. Mimi nimemwona kwa macho yangu. Mwanzo kakaa pale, mwanzo kasimama kule.
Sio yule pale.
Kuja
Allahu Akbar, Mungu wangu. Sasa Mungu wangu.
unakaa.
Nyingine unajua ipi? Mke wangu.
Mimi nakwambia sijasoma, nimeisha ndio hiyo hiyo. Tunafanyaje tutatukane?
Mke wangu. Mke wangu. Nisikilize basi.
Usiniite mke wangu, niite Nasra, mimi sio mkeo.
Tufanye basi ameisha mke wangu.
Mimi sio mkeo, niite Nasra, mwandishi.
Nasra. Nasra.
Abe.
Leta story.
Mimi sina story ya kuleta story.
Hapo zamani alikuwepo sungura na fisi. Sungura akanamwambia fisi, fisi rafiki yangu, ukienda shamba usiogope kitu. Fisi akasema, rafiki yangu sungura, mimi siogopi, isipokuwa pale shambani kuna kizimgara.
Kizimgara?
Unakijua kizimgara?
Sikijui, kwanza kusikia wewe ndio maana nimeshangaa.
Kizimgara kama King Kong.
King.
King Kong. Yani si kama nani soko nani soko mtu ile mkubwa mkubwa. Ndio kizimgara. Naona sasa yule ndo alikuwa anakula watu.
Bwana, hebu sikiliza, kama una story nyingine naomba chana. Sitaki ungeongea habari za kula kula nyama hapa. Kwani huna story nyingine zaidi ya kula kula nyama?
Labda tuimbe.
Tuimbe. Hiyo kidogo afadhali.
Unaimba wewe, unaanzisha nyimbo.
Mimi? Nyimbo gani sasa?
Yoyote.
Yote. Ngoja nifikirie. Nimepata. Yape. Parapanda litalia, parapanda.
Jamani, parapanda tena.
Sema niimbe kati ndo nyimbo kuimba.
Parapanda hapo hapana. Parapanda.
Sasa tuimbe ipi jamani? Basi chagua wewe. Sasa mimi nimechagua niambia ifai.
Mungu ibariki
Tanzania, Afrika.
Afrika. Mungu ibariki Afrika.
Ibariki Afrika.
Ibariki viongozi wake.
Viongozi wa
Nasra.
Shemusa.
Nasra.
Nakuuliza nini? Amka kuja hapa sasa. Akili ya kazi gani wewe kita umekuja hapa fundi fundi umelala unanifinya sasa. Unanifinya nini? Nilale. Amka basi unisaidie sasa. Niache nini?
Usimweke ndimu nyingi.
Wewe kuwa kienyeji kitoa ndimu nyingi ndio anapendeza bara.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu, kuku wa kienyeji ukimuunga na hiyo ndimu yake sasa. Ananogaje? Na ile biriani yake. Sio mchezo.
Kuku wa kienyeji anapendeza na kiugali kidogo cha moto moto kilaini laini.
Ni kweli tena na pilipili pembeni. Sio poa.
Ninyi wapi nyie, acheni ushamba.
Mama.
Wewe ni nani?
Mimi ni msalia mwema.
Unatoka wapi?
Bibi yangu ni mgonjwa, tena mgonjwa sana mahututi. Yaani huwa anafanya kazi ya kila siku kwenda kumsaidia na muda huu ndio narudi nyumbani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Njelekela.
Unaweza kutusaidia?
Ah jamani, mimi nitawasaidia nini? Naomba tu mnisamee. Mimi najua kama nyinyi ni askari. Mimi najua kama nyinyi ni askari, lakini naomba mnisamee.
Tunaomba tusaidie kutoka kijiji hichi tuende katika kijiji kingine hapo mbele.
Naogopa? Ah, basi haina shida. Kumbe tuko pamoja.
Ndio.
Mungu mkubwa ise. Basi twendeni, haina shida. Iba basi natoka vizuri barabarani.
Hiyo ndio barabara ya kutoka kijiji cha pili hapo.
Natoka kwenye shughuli.
Hapana, sisi ni wasafiri.
Hamna. Yaani mimi mwanaume niliyopata jamani, mwenzenu mwanaume alikuwa ananipiga sana. Wala sijui kwa nini nilipata mwanaume kama yule.
Kwa hizo tabia ulizosema hata kama mimi nakutoa meno. Mwanamke gani unatoka bila kuaga eti? Inawezekana kweli?
Wewe ndio mwanaume bushoki. Sema unajikaza tu mbele za watu hapa.
Mimi ni mwanaume ninajitambua. Ndio maana wanawake wafupi kama wewe mimi sioi.
Ah, dada wa watu sijui amefanyaje. Inabidi jamani tubadilishe njia.
Tunabadilisha vipi njia? Huyu binti tumsaidie. Tubadilishe njia tena.
Tumsaidie mtu?
Unamsaidia mtu unamjua?
Hata kama tumjui jamani, sisi wote tumekutana kwa mimi na nyinyi tulikuwa tunajuana.
Ah, sisi hatuwezi kumsaidia mtu ambaye hatumjui bwana.
Jamani.
Mtu ana matatizo kama hivyo, alafu tumsaidie.
Hapana.
Sisi hatuwezi kumsaidia.
Sikiliza bwana, dada zangu, hebu kuweni na roho za huruma jamani. Huyu binti amelala hapa, hatumjui, huenda amepata matatizo makubwa.
Kesi
Tumsaidie.
Matatizo gani?
Kesi gani jamani?
Usiku.
Tumsaidie, tumuondoe hapa, tuende naye huko, tuvuke naye salama kwenye eneo hili.
Ah, we utushawishi.
Lakini kaka anasema kitu cha kweli.
Acheni roho mbaya. Unajua roho mbaya hazijengi.
Acheni tumsaidie huyo binti.
Mimi nakwambia kweli, watu kama wangekuwa wanatengeneza matofali kwa kupitia mchanga mtupu.
Tunaweza tukamsaidia.
Alafu matatizo akaja yakamia kwetu.
Tunaweza tukamsaidia pia akaturudia sisi. Ah, wewe unishawishi hata kidogo.
Binti, nikikutazama kwa muonekano wewe ni mkubwa, una miaka kama 25 hivi. Tofauti na wana miaka 18 na wengine wana kama ni sijui 10 na ngapi hao. Wewe uwe na hekima basi ya kuambia hata wenzako waingiliwe na roho ya huruma, tumsaidie huyu binti. Huyu binti na nyinyi binti mwenzenu huyu.
Jamaa shoga yangu.
Usikubali, hapana.
Kumsaidia huyu kaka huyu dada huyu.
Hapana.
Basi sawa, kama nyinyi mtaki, mimi naomba nimsaidie tu.
Ah, hiyo ni juu yako.
Kama mimi nitumia busara ya kuwasaidia nyinyi na nyinyi leo hii mnamkana kumsaidia kutaka mwanamke mwenzenu.
Ah.
Hamna hata huruma jamani.
Hapana.
Kaka, mimi nitakusaidia.
Kuwa na huruma binti.
Wewe.
Kesi hiyo shoga yangu.
Kesi gani jamani? Hebu kuwa na roho nzuri.
Hey.
Utaenda kutoa ushahidi.
Nani maskini.
Nyie msaidieni huyo.
Tunamsaidia, tunamsaidia.
Nimesema msaidieni huyo mwanaume.
Nani? Sasa mimi wanisaidie nini jamani? Sisi tunamsaidia binti ambaye amepata matatizo hapo, mimi wanisaidie tena nini?
Nimesema msaidieni huyo.
Sawa boss.
Naomba msimsikilize yule jamani, msimsikilize. Naomba tumsaidie huyu binti. Naomba msikilize nyinyi jamani.
Sawa boss.
Nani bosi wenu jamani? Wewe unafanya hivi mnanipeleka wapi jamani?
Twende bana wewe.
Mnanipeleka kwenye kifo mimi namjua huyu. Jamani! Jamani! Jamani nyinyi wanawake kwa roho nzuri jamani. Kwani mnafanya hivyo jamani, mimi nakufa leo. Jamani! Naomba msikilize nyinyi jamani. Nani bosi wenu jamani? Wewe unafanya hivi mnanipeleka wapi jamani?
Kaa hapa. Kaa hapa. Sogea hapa.
Naitwa Isa.
Naitwa Yusufu.
Hapa ndo kwa Musa. Karibuni.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardh waja'alana minal muslimin. Wassalatu wassalamu ala habib al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mimi kuwa miongoni mwa Waislamu. Mwenyezi Mungu ambaye amefanya leo tumekutana hapa katika kikao adhimu, kikao kinachozungumzia kheri. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kathira. Subhanallah. Subhana bukratan wa. Nikupeni pole kwa mitihani midogo midogo tuliyokutengenezeeni ili kuangalia ni wapi mnapata madhaifu ya ndoa yenu, Njelekela na mke wake. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndoa ni jambo adhimu. Ndoa ni nusu nzima ya dini. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ndo muhimili wa kizazi bora kinachotakiwa kutengenezwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndoa yenu ina changamoto kubwa kwa sababu mliifunga kwa matakwa yenu na hamkufunga kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mliifunga kwa ridhaa yenu na hamkufunga vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Japo mmeifunga kwa minajili ya dini. Nikutoeni hofu kwa sababu najua mmepata misukosuko. Bwana Njelekela ulielekea katika poli ambalo sisi tulitaka upite na tulikutanisha na wanawake watatu ili kuzidi kukupima imani yako. Siku moja Waarabu walimfuata Mtume Muhammad, wakaenda kumwambia maneno fulani hivi yalomkasirisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibrili akashuka kwa hasira akichana mawimbi akisema, kulu lam tu'minu. Maana Waarabu walimfuata Mtume wakasema, amana, Mtume wa Mungu, sisi tumeamini. Yani sisi ni wacha Mungu, yani sisi tumefuzu. Mungu akamwambia Jibrili, mwambie mtume awaambie, lam tu'minu walakini kulu aslamna, nyinyi hamjaamini, semeni tu tumesilimu. Wala yadkhulu al-imana fi kulubikum, wala imani haijaingia katika nyoyo zenu. Wa inna tutiuhu Allaha wa rasulahum la litkum min amwalikum shay'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Pindi mtakapoamua kumtii Mwenyezi Mungu, mtapokuwa na imani thabiti kwamba yeye ndo Mungu mmoja, wahid al-Kahar, peke yake, Kahar, Jabbar, Aziz, Subhana amma yushrikun. Mtakapoamua kutambua uwepo wake yeye, walama yadkhulu al-imana fi qulubikum, nyinyi haijaingia imani katika mioyo yenu. Wa inna tutiuhu Allaha wa rasulahum la alitikum min amwalikum shay'an, hamtapungukiwa na chochote katika amali zenu, katika vitu vyenu, katika ndoa zenu, katika watoto wenu, katika shughuli zenu, kwa sababu mmeshakuwa rafiki wa Mungu. Yani Mungu hawezi kukuumba wewe akakiumba kila kitu alafu ukamfanya akawa rafiki yako afu yeye akakuacha akakufisadi. Haiwezekani. Nyinyi mlitakiwa muishi kwa kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu. Mlitakiwa mfuate kitabu kwa sababu ndoa ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ar-rijalu kawamuna ala nisai, mwanamume ni msimamizi kwa mwanamke. Lakini pamoja na kwamba mwanamume ni msimamizi kwa mwanamke, bado linakuwa tatizo. Mwanamke anataka ajisimamie yeye, haiwezi ikawa ndoa. Lakini Mungu akasema waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, akawajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana.
Mwanamume hana mapenzi, amhurumie mke wake, akitaka kumrekebisha mke wake anataka kumrekebisha kama teke ama kwa sauti iliyokuwa juu, hakuna mahaba. Mungu alisema litaskununa ilaihi, yani kuwaumba hawa watu wawili ili wapate yani wanaume tupate vitulizo kwao, lakini hatuoni. Hiyo yote kwa sababu Qur'ani tumeiacha. Sasa inafika wakati riziki zinakuwa ngumu, magomvi yanakuwa too much, kwa sababu tumeacha sheria za Mwenyezi Mungu. Na ukiacha sheria ya Mwenyezi Mungu inakupelekea wewe mwanaume kuwa na nia tofauti, mwanamke kuwa na nia tofauti katika ndoa. Kila mtu anakuwa na siri yake, kila mtu anakuwa na mustakabali wake. Hapo sasa mioyo ikishapishana, malengo yakipishana, riziki inakuwa ngumu, mtaanza kuongea wao wachawi. Nyota hatuna nyota. Nyota zimepishana. Nyota ya uso ya riziki, nyota ya mimi. Hakuna kitu kama hicho kwa Mungu. Mungu kaficha kila kitu cha riziki na uhai wa mwanadamu. Nyinyi mnapotezeana muda kwa sababu ndani ya mioyo yenu hakuna malengo. Unaweza ukaniambia Shenjelekela, wewe kweli ndani ya moyo wako hakuna kitu cha tofauti kwa mkeo?
Kiukweli Sheikh Musa, kutokana na vile tulivyokuwa tunaishi mimi na mke wangu, moyo wangu ushakuwa na kisasi kikubwa sana juu yake. Na nilikuwa nimepanga siku moja kama nikija kufanyikiwa nikipata pesa, basi nimfukuze.
Eh? Eh?
Na ni kwa sababu tu ni mwanamke ambaye yeye alikuwa ananipigia kelele kila siku kwamba kwenye njia yangu mimi siwezi kufanyikiwa. Kwa nitamani siku moja ili aweze kuona mafanikio yangu, alafu mimi nimfukuze, nimuoneshe wanaume wangu kwamba mimi nimefanyikiwa.
Unaona sasa Mrs., ndani ya moyo wako hakuna kitu cha tofauti?
Mimi hapa nilipanga nikikutana na mwanaume ambaye mzuri alafu ananipenda kwa dhati na mimi nampenda, niachane na mume wangu.
She, si msiba ushe? Ah.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ndoa nyingi ziko hivyo, mkishapishana mioyo, migogoro, maisha, hali ngumu itakuwepo kwa sababu unakuwa na ndoto ya peke yako wakati nyinyi ni kitu kimoja. Kwa mimi naona mtapotezeana muda. Bwana wewe mpe talaka mkeo aende zake.
Hapana, Sheikh Musa, mimi siko tayari kabisa kuachana na mke wangu. Unajua aliyopita amepita tu. Tafuteni basi njia nyingine ya kuangalia jinsi gani tuende tukamaliza haya, sio kumwacha.
Ah, wewe unampenda mkeo lakini humpendi Mungu, na Mungu ndiye amekuamrisha uwe na mke. Kama humpendi Mungu, mpe talaka wewe ukaishi na shetani.
Hapana Sheikh Musa.
Wewe hutaki kumwacha lakini mkeo anataka kuachika kwako, asema akipata handsome anaondoka.
Hapana Sheikh Musa, yale yalikuwa mawazo yangu tu ya zamani, lakini mimi nampenda mume wangu na sipo tayari kuachana naye.
Mke wangu mimi nimpa talaka mbili, imebaki moja, sina uwezo kumrejea.
Mrejee basi mkeo.
Mke wangu mimi nimekurejea.
Asante mume wangu.
Ndoa yenu imerudi upya, lakini ndoa yenu haiwezi kujengeka kwa chochote kama haitakuwa na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. I have not created the jinn and the man except it should be worship me. Mungu anasema ma khalaqatul jinni wal insu illa liya'buduni, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Cha kwanza kabisa, simamisheni swala. Mkia mnaswali, muache uongo, muache tamaa kutamani visivyowahusu, muache uzinzi, muache roho mbaya, muache uchoyo. Mkifanya mambo hayo bila kusahau sadaka, ndoa yenu itakuwa nyepesi na Mungu atawafungulia riziki kutoka sehemu msiyoijua, kwa sababu Mungu hawezi kumtupa mtu anayemtii. Tafadhalini kafanyeni haya ili kesho muwe bora kwa Mungu na muwe mfano kwa watu wengine. Lakini pia mnapoenda kugeuza mioyo yenu mkawafundisha na wengine. Sisi ni umma bora, kuhakikisheni mnakwenda kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu kokote. Ndugu zanguni, Yusufu, Isa, Rehani, hakikisheni ujumbe wa Mwenyezi Mungu kila siku unasonga mbele. Wasiojua haki waijue haki. Watu wenye matatizo wajue suluhisho sio kwenda kwa mganga. Wenye shida na kupata ndoa, suluhisho ni kumcha Mungu. Wenye shida na njaa, suluhisho ni kumrejea Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Wenye shida na watoto, suluhisho ni kumtii Mungu, kwa sababu Mungu anasema kulli shay'in qadir, kila kitu yeye amekikadiria. Nisiwaambie mambo mengi sana. Nawatakia baraka katika ndoa yenu.
Asante sana Sheikh Musa. Tunashukuru sana sababu umekuwa ni mtu ambaye umerejesha 1 million.
Mahari ni zawadi ya mwanamke, usirudie tena kusema 1 million. Inakera sana. Sawa?
Mimi nilizoea 1 million, kumbe sio nzuri.
She,
Amsha.
kasome dini, utajua Mungu anataka nini. Mwanamke anakupatia mapenzi. Mwanamke anakuzalia mtoto. Mwanamke anafanya vitu vingi sana. Mwanamke anakupikia chakula, anafanya vitu ambavyo milioni ni kitu gani kwa? Ndoa, thamani ya ndoa ni mtu kukupa moyo wake. Ndio maana ndoa anaweza katamka tu neno. Ukiniita tu fulani mimi umenioa tayari. Hiyo ndo mahari yangu. Na utakuwa unamwambia bwana neno lako nakurudishia, tuachane. Shehe, usirudie tena Shehe Njelekela.
Sawa shehe, nashukuru sana shehe wangu. Muda sasa. Naomba uniandalie maji kidogo nikapate udhu kabisa nijiweke sawa.
Ukapata uzo wapi? Ukaoge kwanza ndio upate uzo. Ngoja nikuwekee haraka haraka.
Sawa, yote sawa. Lakini na wewe inabidi ujiandae sasa.
Kipindi maneno matupu hayawezi kufanya kazi. Kuna kipindi vitendo inabidi vitawale ili watu waweze kubadilika. Kama mke wa mdogo wako amebadilika na Njelekela mwenyewe amebadilika, swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wa ughaibuni huko wanafanya sana vitendo, hawaongei sana kama sisi. Wao hawasemi shetani kasema, wao wanaangalia tu Facebook nini, wanapotoshaje kupitia Facebook, Instagram, Insta. Kwa wao wanatumia akili na vitendo kwa muda mwingi, sisi tunatumia maneno mengi bila kutumia nini? Kwa na sisi tunapaswa kubadilika. Kwa hiyo japo tumemtesa mdogo wako katika zile njia ngumu za kupita kwake, lakini kuna vitu kajijenga. Kwa sababu yule alipokuwa amefikia na mke wake, maneno matupu yalikuwa hayawezi kufanya kazi. Kwa lazima tumuingizie kitu ili mambo yaishi. Kwa bwana, asante, nimekusindikiza mpaka hapa, kama nimekufukuza.
Bwana, hapana, nashukuru sana. Karibu sana nyumbani.
Tuzidi kuwalingania watu.
Ah, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru mdogo wangu kabadilika sana.
Tuzingatie Mungu anataka nini inshallah.
Ah, inshallah. Kuna mtu bora kama huyu na Mungu amzidishie aishi maisha mema.
Zingatia sana masomo yako. Naamini Mwenyezi Mungu atakupitia mbele kwenye kila jambo la heri ambalo utakuwa unalifanya. Kikubwa usisahau. Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri sana kama kujilinda. Kwa hiyo unachokomba ujilinde mwenyewe mke wangu, ujue kabisa mume wangu yupo na mume wangu ananisupport kwenye kila kitu, hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Nimekuelewa mume wangu, nitazingatia. Na pia nitakuheshimisha. Kingine, nilikuwa naomba msamaha kwa makosa yote niliyofanya nyuma na ambayo atakayojitokeza mbele kwa bahati mbaya.
Wewe ulinikosea na mimi pia nilikukosea. Upande wangu mimi niseme tu kwamba nimekusamehe kwa makosa yote uliofanya nyuma, utakaofanya sasa hivi na hata ile ambayo atajitokeza mbeleni. Mimi kwa moyo wangu sasa hivi nilishasamehe yote. Na naomba Mwenyezi Mungu hilo alipitishe, nikusamehe kwenye kila kitu mke wangu. Sasa hivi tuangalie tu yanayokuja.
Asante mume wangu. Basi ngoja mimi niwahi madrasa.
Sweet, twende kusindikize.
Usijali, utanisindikiza siku nyingine. Masanda ananisubiri hapo nje. Sawa.
Nakuona kama mpya mpya.
Ah, bye.
Ah, masomo mema.
Ah.
Kwa yule shehe ulifahamiana naye vipi?
Yule shehe bwana, kwa uwezo wa Mungu, na siku nilikwama kitu fulani ambao yani ni kitu kidogo sana ambayo ni iko kitu kwangu mimi ilikuwa ni kikubwa, lakini kwa shehe kilikuwa ni kidogo sana. Nilikwama, nilikosa unga siku hiyo, nikashindwa jinsi, kila naye muomba ananiambia bwana, mimi sina hela, sina hela. Shehe wangu alisimama, alikuwa ananunua kitu fulani pale dukani, akaniangalia akasema mpatie huyu unga, nalipa mimi. Wakati napimiwa ule unga nilimwangalia sana huyu ustazi. Baada ya hapo nilivyopimiwa nikamshukuru, nikaanza kumuuliza unapatikana wapi shehe wangu? Akanitajia mahali anapoishi. Akasema sio hilo tu, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu. Mwenye tatizo lolote gumu zito ambalo anaona limemshinda akija kwangu mimi kwa uwezo wa Mungu naweza kumsaidia. Ndipo nilipomfahamu yule shehe.
Sio mambo ya kuwaza sana. Mungu yeye ndo mwenye kadari. Mungu yeye ndo kila kitu.
Amshe.
Kamwambie Sheikh Isa zile mashafu azipeleke madrasa Imani.
Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Mungu hapendi watu wanayekufuru.
Hata hivyo shehe wangu, riziki ngumu sana kwangu. Yaani ngumu sana.
Kuna kitu ambacho sisi wanadamu tunasahau. Hakuna kitu bora kwa maisha yetu sisi kama mtu kuwa na afya na kuwa mzima. Ikiwa unalalamika kuhusu riziki, vipi ambao unalalamika sasa amevunjika mguu na hana hata mia ya kujitunza? Unashindwa kusema asante kwa uzima uliokuwa nao. Ikiwa wewe unawaza ujala, vipi kwa yule mtu ambaye ana pesa nyingi lakini asikie ladha ya chakula? Nani bora kati ya mwenye pesa nyingi asikie ladha ya chakula ama wewe unasikia njaa ukipata ukila unasikia ladha ya chakula?
Mimi bora.
Kuna vitu vingi sana vya kufikiria. Vingi sana. Sasa hizi kuna watu wanazikwa shehe. Hana chochote. Fala swadaka wala swala walakini kadhaba watawala. Hana swadaka hana swala walakini kadhaba watawala. Ila yeye alikuwa ukimfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, yeye anapinga, hatuna kuyapa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe utasema sasa unasikia njaa, unapambana upati, unajihisi una mkosi. Mungu ndo anajua, alim, yani yeye ndo mwalimu. Pengine akikupa pesa mke wako yule atakuua mapema. Nataka akuache, roho yako ni ngumu, anaona utatubu, utakaa sawa. Swala zenyewe vilaka vilaka she. Mara tukuone msikitini, mara tusikuone. Unaswali kwa kujisikilizia, unasahau kama Mungu anasema fawailu lilmusallin. Ole wao wale wanaoswali, watu gani hao wanaoswali basi? Wale wanaoswali kwa kujifanya wamesahau, wanadokoa dokoa, wanafanya sala za viraka. Anasali asubuhi, saa 7 anakula kuku. Ametulia na mke wake ndani, ajifanya akajisahaulisha. Ole wao. Bado Mungu anakuacha akiwa na sababu. Ukiona unatafuta pesa kwa nguvu alafu upate unachokitaka, Mungu ndo anajua kwa nini shehe hajakupa muda ule. Unaweza ukaipata pesa ndo sababu ya kuwa mlemavu. Ukaipata pesa ndo sababu ya kukosa wewe urijali wako. Ukaipata pesa ndo ukafa ukaenda motoni. Mungu anakupenda. Unatakiwa umshukuru kwa hapo ulipo. Ikiwa mende yuko chooni anamshukuru. Mungu yuko kama mbwa anamshukuru. Kuna mgonjwa leo yuko hospitalini anaona mwenzake anakufa, yeye kubaki tu mzima japo anaumia anamshukuru. Wewe ukiwa mzima uumwi hata jino. Unawaza kuhusiana na riziki? Tuongeze ibada na tufanye kazi.
Tukia hapo tukawa tunafahamiana kwa hilo.
Yule shehe ana moyo wa dhahabu. Ni mtu tofauti sana katika ulimwengu wa kileo. Unajua, mwanzo nilitaka kuchukulia kama jambo la kawaida hivi. Lakini baada ya kukutana na yeye mwenyewe, nimeamini kabisa kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua. Yule shehe kanifanya mimi leo hii nijue thamani ya kumwabudu Mungu ni ipi. Imani imeniingia ndani ya moyo. Alinichambulia vitu akanifanya mimi nijue kwamba wapi nilipokosea. Mke wangu ajijue wapi alipokosea. Na kuujua mstari ambao sisi tunapaswa kuupita ni upi. Yule Sheikh Musa ana roho tofauti sana, ana elimu kubwa mno ambayo kiharaka haraka mimi toka nilipozaliwa hadi hapa nilipofikia, kikweli sikuwahi kuiona elimu kama ile inatolewa katika mfumo ule pale
Alafu ni bure.
bure. Kwa hiyo kitu alichonisaidia aisee ni kikubwa mno. Unajua leo hii nisikufiche kaka, hata kama nikichukua labda nachukua maamuzi ya kusema naoa mwanamke mwingine, hainipi tena shida. Kwa sababu nini? Tayari nilishajifunza jinsi gani ya kuishi na mwanamke. Nilishajua jinsi gani ya kupuuzia baadhi ya madhaifu ya mwanamke. Sijui naelewa vizuri lakini hii elimu yote nimepata kwa nani?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa Sheikh Musa.
Sheikh Musa.
Ni mtu muhimu sana na ni mtu ambaye amenirejesha mimi kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii hata kupitwa kipindi kimoja tu naona kama ni mtihani mkubwa sana mbele ya Allah.
Nimependa sana haya aliyokuambia mwalimu wako kuwa acha washindane kwa wale wanaoshindania heri. Na mimi nizungumze tu na niwe wazi kwako, nitajitahidi sana kwa hali na mali kuipambania heri na kuwa namba moja.
Hata mimi natamani sana kushika hiyo namba moja. Na natamani niwe mwanamke bora hapa duniani.
hadi huko akhera, ili niwazidi wale wanawake wazuri waliowekwa huko akhera. Yaani mimi ndo niwe kiongozi wao.
Nataka nikate mzizi wa fitina kabisa. Kwa sababu umezoea kunicheka cheka wewe. Kwa nataka nikirudi tu. Nataka leo niaridhi Abu Taus.
Niombee dua na mimi nikaalize, ili nije kukufundisha sura ya kuswali na kuswalisha.
Sura ya kusali na kusalisha, si alhamdu hiyo?
Ndio.
Sasa mke wangu, siku zote kumbe bado mkazania papo alhamdu. Ah, unachekesha na wewe sasa hicho kichwa hapana.
Nachekesha? Basi sikufundisha.
Mwalimu.
Nini? Wewe sasa unajua?
Sasa mwalimu jamani, hata mwanafunzi naye asitoe maoni yake.
Sikufundisha.
Alhamdu umekazania muda mrefu mke wangu.
Naona sasa bado naendelea.
Basi aishi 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 wala. Mimi nikutakia tu masomo mema, Mwenyezi Mungu akujalie kichwa chako kiweze kutanuka material. Wazungu wanasema material, material yaweze kuingia kichwani, mwisho wa siku ndio material yachukue yapeleke wapi?
Kwako.
Kwangu.
Aya, mimi ngoja niende.
Sawa? Mimi nikutakia masomo mema.
Bye. Ah, naye kazi njema.
Haina shida. Mke wangu.
Oh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, umependeza.
Asante mke wangu. Na ndo muda wa madrasa.
Ndo naona, yaani naona nimechelewa hapa.
Nilikuwa nimekumisi sana mke wangu.
Nimekumiss pia.
Na jambo muhimu sana kukueleza. Nilikuwa masjidi kidogo. Sasa pale masjidi tuna wageni kidogo tumewapata pale.
Ndio.
Watu wa kutoka, watu wanatoka siku 3, siku 7 kwa niaba ya kulingania mambo ya Allah kidogo. Unajua ili kuwafikishia watu ujumbe. Sasa na mimi nikaona itakuwa ni vizuri kama nitatoka, lakini mimi na mwenzangu siwezi kujichukulia tu ruhusa ya kuondoka bila kumwaga mwenzangu. Kwa nikatamani taarifa nikufikishie ili uweze kujua kwamba natamani sana niweze kutoka siku 3 na wale jamaa wa markaz kwa niaba ya kwenda kuwalingania baadhi ya watu.
Yaani mume wangu, kwa vile unatoka kwa ajili ya Allah, hata usingeniaga, yaani hata usingeniaga ingekuwa sawa tu.
Allah.
Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo usijali. Wewe nenda mume wangu, safari njema. Mungu akutangulie huko unapoenda, ukatangaze dini zaidi na zaidi, watu wafahamu.
Shukrani sana mke wangu. Hakika na mimi pia nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukunyooshea kila kitu katika njia zako unazopita za masomo. Naamini Allah pia atakuwa na wewe huko unapoelekea.
Inshallah.
Hakuna mwanadamu bila Mungu, ila yupo Mwenyezi Mungu bila mwanadamu. Tuifuate njia ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi maisha mazuri. Wamal hayata dunya ila almata'ul khurur, na hakuna chochote katika dunia isipokuwa mapambo yenye udanganyifu. Musa 1 million.